Ndugu zangu jioni ya leo na dada zangu, ninashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na muda huu Mungu ametupatia kama zawadi. Tangu asubuhi tumekuwa katika mikononi mwake, na ndio nimeona tupate kumjua zaidi kama vile tunapatananga kwa kujifunza neno lake. Na kwa hivyo kabla tuanze, wacha tushukuru huyu Mungu. Baba wetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, neema yako inatutosha wakati huu. Tunahitaji sauti yako itunenee mioyoni na ifanye jambo lisio la kawaida katika maisha yetu ya kila siku. Tunakusikiza na masikio ya rohoni. Mungu tunenee, tumejiweka wakfu mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibuni tena katika kipindi chetu hiki, ni kile tu tunaendeleanga nacho, Mungu akitujalia kama vile ametujalia siku ya leo, na ninaamini kweli akinijalia pia nawe amekujalia. Kwa hivyo karibu ili tusikie sauti ya Mungu. Nasemanga zaidi, mimi ni chombo tu mikononi mwake, lakini usinione, usiangalie hiyo picha vile imechukuliwa, lakini sikiza sauti ya Mungu ikikunenea, mtoto wa Mungu, maana Mungu ndiye anaenda kunena na moyo wako wakati huu na muda huu. Leo nataka tujifunze mambo ya ndani sana ya sirini, lakini tutasaidiwa na Roho wa Mungu kuyaelewa. Ukiwa umeokoka, ukiwa hujaokoka, sasa tayarisha moyo wako kusikia mambo haya, maana ni ya ndani kutoka sirini kupitia Roho Mtakatifu. Na tutaanzia katika kitabu ya Mathayo, in the book of Matthew. Hapo ndio tutaanzia kuendelea na neno letu, kwa kuwa hapo ndio mwanzo wetu. Mathayo 6 mstari wa 33 unasema, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu kesho, sababu kesho itajitaabikia yenyewe, yatosha kwa siku masumbufu yake. Lakini nataka tuingie zaidi na tufuatilie huu mstari wa 33, wa 33 unasemaje? Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote atawapa pia. So wakati huu na muda huu ni wa muhimu sana, ndugu yangu na dada yangu, utege masikio sasa, Mungu akunenee. Ni nini hiki anataka tukielewe katika kutafuta ufalme wake kwanza, na hayo mengine yatufuate. Sasa enenda na mimi nikisaidiwa na Roho wa Mungu kukuelekeza. Hii mambo huwa ninaamshwa ili nielekeze, sio kitu na jitengenezea, ni habari ninaamshwa ili nitengeneze na niipeane kwa watoto wa Mungu waisikie. Kama hii nilipata saa 11:36, tarehe ni 16 mwezi wa 6, 23. So kila somo linakujanga likiwa limetayarishwa baada ya wokovu na kabla ya wokovu. Hiyo ndio vipengele vyetu tutavyoziangalia. Tutaangalia kuanzia hapo. Tutaangalia nafsi, dhamira, mwili. Hiyo ni baada ya wokovu. Kabla ya wokovu tutaangalia mwili, dhamira, nafsi. Na nitaanza na nafsi. Nafsi ni nini au ni nani? Nafsi au soul ni kiingilio masikio ya Roho Mtakatifu au roho mchafu. Inaweza kuwa mmoja yapo, kwa sababu ndani ya mwanadamu hakuna vacuum. Lazima kuwe na one spirit in you. Ndani yangu lazima kuwe na roho mmoja, ndani yako lazima kuwe na one of these two spirits.
Roho Mtakatifu au roho mchafu. Dhamira hii ni network. Dhamira hii ni network holder. Kwa mfano, umewahi sikia mtu akisema dhamira yangu inakataa? Umewahi sikia kitu kama hiyo? Au dhamira ya huyo mtu ni kama imekufa kulingana na vile anafanya mambo. Hayo maswali mawili ama hayo mambo mawili umewahi yasikia na watu huko nje wakiongea. Kwa nini? Dhamira ni network holder. Hiyo ndio inachukua taarifa kutoka kwa nafsi. Alafu nafsi nayo inachukua taarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu au kwa roho mchafu. So tuendelee zaidi. So this is a body is a network connection. Zote zinaletea mwili taarifa. Hekalu au mwili, hapa ndio tunashuhudia matokeo ya anaye tawala. Hapo ndio tunachukulia matokeo ni nani? Aidha ni Roho Mtakatifu au roho mchafu. Hapo ndio tunachukua taarifa tunapokuangalia kile unachotoa ndani, na ndio unasikia neno inasema kutokana na wingi wa moyo kinywa hunena. Hicho kitatokana na kunenwa na kinywa chako kitakuwa kimetokana aidha kwa Roho Mtakatifu au kwa roho mchafu. Kwa hivyo tuendelee na kujielewa zaidi. Sasa hivi kwa kufunga mwili wako kwa njia ya wokovu ama to be born again au to be saved through Jesus Christ in salvation. Kwa njia ya kukiri, kuamini na kukiri pia na ubatizo. Hapo ndio unafunga mwili ili umpe naye Roho Mtakatifu atumie huo mwili kama hekalu ya Mungu. So unampatia Roho Mtakatifu kuutawala kuanzia nafsi, dhamira, halafu mwili. Mazao ni mema. Unapofanya vile, mazao ni lazima yatakuwa mema. Kwa nini? Umempa Roho Mtakatifu atawale. Ndio wakati umempokea Yesu, wakati umesema ondoa jina langu, Roho Mtakatifu ndiye anachukua nafasi hiyo kutawala mwili. Unapomwambia ondoa, liandike kwenye kitabu la uzima na uliondoe katika kitabu cha mauti. Roho Mtakatifu ndiye anatawala katika kitabu cha uzima. Roho mchafu ndiye anatawala katika kitabu cha mauti. Kwa hivyo lazima tuelewe neno kwa njia hili, mimi na wewe. Tuendelee zaidi tukijua. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapotawala, basi mazao ni mema ndugu yangu. Utamtukuza Mungu na chochote utafanya. Ila nafsi yako iko hai sasa. Kwa sababu ukiwa umefanya dhambi atakukumbusha. Atakwambia hiyo huzuni unasikia, tubu, baba yako atakusamehe. Kwa hivyo mwili kwa kuachiliwa utawaliwe na roho mchafu, kuanzia mwili, dhamira, nafsi, mazao mabaya. Mazao ni mabaya. Na kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu tunaendelea kujifunza hili neno la Mwenyezi Mungu, mimi na wewe, ili tujijue kweli tuko upande gani. Ukiwa umeokoka, ukiwa hujaokoka. Chunguza nafsi yako, chunguza dhamira yako, ni nini inakuongelesha. Hicho kinakuongeleza ndani yako ndicho matokeo ya kile kinafaa kumtukuza Mungu ama kumkejeli Mungu. Kwa hivyo tuangalie neno letu tena katika kitabu ya Matthew 12, Matthew 12, Matthew 12, 38, 37. Matthew 12, 38, 37. Kwa hivyo tusome pamoja tusikie. Kisha baadhi Ya Mafarisi, tutaanzia 28, sorry for that, tutaanzia 28. Lakini kama mimi ninatoa pepo wachafu kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekuja juu yenu. Hakuna roho mchafu anayeweza kukemea roho mchafu. Yaani ufalme moja huwezi inukiana. Kwa hivyo ndio unaona Yesu hapa anasema kama yeye alitumia, kama vile tumepewa nguvu na mamlaka ya kufukuza mapepo ndani ya watu kwa jina la Yesu, basi jina la Yesu katika yeye tunafukuza mapepo, na huo ndio mfalme wa Mungu. Na ndio unaona Yesu anasema, lakini kama mimi ninatoa pepo wachafu kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekuja juu yenu. So kutoka sasa usikuwe na shaka unapoona mapepo yakifukuzwa, unasema yule ni kama ameingiliwa na roho mchafu, basi utakuwa unamkejeli Roho wa Mungu aliye ni Roho Mtakatifu. Sababu gani? Roho mchafu hawezi kemea roho mwenzake. Roho mchafu hawezi kemea, lakini Roho Mtakatifu anakemea roho mchafu na kumfukuza ndani ya mtu. Au tena, mtu awezaje kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka nyara mali zake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Akishamfunga ndipo hakika anaweza kuteka nyara mali zake. Hauwezi muinukia roho mchafu ukiwa haujaokolewa na Yesu. Mali ya ufalme wa Mungu utaitumiaje? Na Yesu ndiye amepewa yote katika mkononi mwake. Ndio anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo unapopatana na yeye, yeye ndiye anakupa nguvu ya kuinukia wale roho wachafu. So kwanza wewe unajitayarisha ili uweze kuteka nyara mali, aidha ni ya ulimwengu huu katika kiuchumi, aidha ni ya ulimwengu huu katika kiroho. Kwa hivyo katika kiroho kuna Roho Mtakatifu na roho mchafu. Katika mali, katika uchumi kuna mali ya gizani na kuna mali ya upande wa Mungu. Kwa nini? Yote ni ya Mungu, lakini nani anaiteka? Amejitayarishaje? Ndio neno imetuonyesha kwanza huyu mtu au tena mtu awezaje kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka nyara mali zake? Awezaje kama hana nguvu zaidi ya yule anayeteka mali ya kwake? Asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, akishamfunga ndipo hakika ataweza kuteka nyara mali zake. Kwa hivyo hii neno inatuambia kwanza lazima huu mwili tuufunge kupitia Roho Mtakatifu, ili tukishaufunga uweze kuteka mambo na mali ya dunia hii, aidha ni kiuchumi, aidha ni kiroho. Kwa hivyo naye mwenye ako na nguvu zaidi na kuteka ni Yesu Kristo. Unapomkiri anakupa huyo Roho Mtakatifu utawala mwili wako. So atautumia kama hekalu ya kutukuza na kuleta heshima katika ufalme wako. Mtu asiyekuwa pamoja nami yu kinyume nami, na mtu ambaye hakusanyi pamoja nami hutawanya. Kwa hivyo nawaambia, kila dhambi na kufuru watu watasamehewa, lakini mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Neno dhidi ya mwana wa Adamu atasamehewa kwa lakini atasamehewa, lakini sorry, yoyote anenaye neno dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa, iwe katika ulimwengu huu au katika ulimwengu ujao. Kwa hivyo ukiwa umeokoka, uone mapepo yanafukuzwa katika jina la Yesu, furahia, maana kile kitendo sio katika roho mchafu. Roho mchafu hawezi inukia Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu anaweza kuinukia roho mchafu. Lakini mwili ukiwa mdhaifu, basi huyu mdhaifu hawezi inukia roho mchafu. Na ndio unaona kwanza Mungu atusaidie tuzifunge hii miili yetu kwanza, ili tuanzie na nafsi, dhamira, alafu mwili Ubaki watatu ili utawaliwe na Roho Mtakatifu: nafsi, dhamira na mwili, ukiwa upande wa Yesu Kristo. Ukiwa upande wa kidunia kupitia mwili wako ni mwili, dhamira, nafsi. Hivyo ndivyo unaanzia. Hivyo ndivyo unaanzia, kwa sababu inalingana ni nani anatawala ndani yako. Hawa wako na mamlaka za kwao. Kuna roho wa giza na kuna roho wa mwanga, wa katika mwanga, na ndiye Roho Mtakatifu, na ndiye anaanzia nafsi, dhamira na mwili. Kwa hivyo ndugu yangu, tuangalie katika kitabu cha Revelation 5, Ufunuo 3:20 na 21, na ninafikiria hapo ndio tutakuja kukomea siku ya leo, kulingana na kile Mungu alikuwa ametayarisha mimi na wewe tusikie na tukielewe kupitia hii miili yetu, ni nini kinaendelea ndani yetu, ni system gani iliyo ndani yetu in spiritual, katika kiroho kuna system inayoendelea, na tutasoma 20 na 21. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa haki ya kuketi pamoja nami kwenye kiti changu cha enzi, kama vile mimi nilivyoshinda na nikaketi pamoja na Baba yangu kwenye kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie yale ambaye Roho anaambia makanisa. Niliwaambia wewe ni kanisa la matembezi matakatifu. So unapotembea wewe ni hekalu takatifu. Na unaposikia hii sauti itumie. Kama hukuwa umeelewa haya, yafanyie kazi ndugu yangu. Mpokee Yesu kama hujampokea. Na kama hukuwa umejua sasa, uombee nafsi yako zaidi ili uiconnect zaidi. Omba zaidi kujazwa na Roho Mtakatifu ili uweze kuanzia nafsi, dhamira na mwili. Kila chochote matokeo yake ikuwe inaanzia na dhamira, na nafsi, dhamira na mwili. Na kwa hivyo ukiwa hapo unaweza kumpokea huyu Yesu kwa nafsi yako. Ni kukiri tu, ni kuamini tu, basi mnakuwa rafiki na yeye na utakuwa kweli. Hivi anasema umemkaribisha. Tazama, nasimama malangoni na bisha. Huyo ni Yesu anatoa hiyo sauti, sio mimi. Sauti ya Yesu ndiyo inakuongelesha. Kama mlango wa roho yako, mlango wa moyo wako, ni yeye anabisha sasa, ni yeye anakuongelesha. Chukua nafasi hii. Kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa haki ya kuketi pamoja nami kwenye kiti changu cha enzi, kama vile mimi nilivyoshinda na nikaketi pamoja na Baba yangu kwenye kiti chake cha enzi. Kwa hivyo unapompokea tu Yesu, anakupa Roho Mtakatifu. Wewe umekaribishwa katika ufalme, na basi utakuwa umetawaliwa na Roho Mtakatifu. Ndio unaona wale wamempokea ni vizuri sasa, omba kujazwa zaidi na Roho Mtakatifu. Na wale hawajampokea pia na wao wampokee na wamchukulie Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Rudia haya maneno na Mungu atakubariki ukiyarudia na kuchukua hii nafasi ya kukaribisha moyo wako kwake. Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtenda dhambi. Nashukuru kwa kuwa nimejua na nimeelewa ulikufa na ukafufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Niko hapa Mungu, ninatamani moyo wangu utawale kupitia Roho wako Mtakatifu. Ondoa jina yangu kwenye kitabu ya mauti, liandike kwenye kitabu ya uzima. Kutoka sasa nifundishe, nionyeshe, nijaze zaidi, na mimi nimekuwa mtumwa wa kazi yako. Nitumie kama chombo cha kazi yako. Wewe Bwana Yesu, Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Tushukuru pamoja. Mungu wetu ni mwaminifu na ni mkuu katika hali ya kila jambo, na ndio amekupitishia hii sauti siku ya leo ili uweze kuchukua maisha yako na umpatie. Tushukuru Mwenyezi Mungu.
Baba wetu na Mungu wetu, asanti jioni hii njema, kwa kuwa Mungu wetu na Baba wetu, wewe ni wa mpango. Mmoja aliyesikia hii neno na akamua kweli anaweza kufuata. Roho wako ni mtakatifu, anaelewa zaidi udhaifu katika ndani ya hii mioyo imekubalia kweli Yesu anaweza kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Na wakabidhi kweli kwako. Ni kweli neno lako linasema wanaokiri hapa duniani mbinguni ni shangwe na vigeregere, na kweli imetendeka vile kwa hawa marafiki zangu. Pokea sifa, pokea sifa Jehova. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwaminifu kwa kuokoa na kudumisha. Mungu unayetoa shauku ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu ndani ya Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Share, subscribe and comment. And may God bless you all. Amen. Shalom.